Kwa jina mimi naitwa Architect Chagu Ngh'oma, katibu tawala msaidizi sehemu ya miundombinu mkoa wa Mwanza. Leo tupo tena katika kikao kazi cha nne sasa tangu mradi uanze, ambao utekelezaji wa mradi ulianza tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 na tunaenda mpaka mwezi Septemba 2026. Lakini utekelezaji mpaka sasa hivi unaendelea sasa vizuri, kwa sababu kulikuwa na changamoto ambazo zilikuwa zinakwamisha. Changamoto hizo ni pamoja na usafirishaji wa vifaa vya ujenzi, hasa kokoto. Kokoto za kujengea zinatoka Mwanza mjini. Kwa hiyo kulikuwa kunahitaji usafiri wa mara kwa mara, na ili kuzisafirisha tulikuwa tunatumia malori, lakini kwa kivuko kile cha Kayenze, tunaita cha Kayenze, ambacho kinatoka wilaya ya Ilemela kuja Ukerewe. Kwa hiyo hilo tuliweza kuimaliza hiyo changamoto na kazi sasa inaendelea, na leo tutavusha tena kokoto zingine nyingi tu. Lakini pia kulikuwa na changamoto ya eneo la kazi. Kulikuwa na chemchemi kubwa sana ambao kulikuwa kunasababisha maji mengi sana. Kwa hiyo katika swala zima la kutatua hiyo changamoto tulimaliza kwa kuwa na vikao kazi, tunaita technical meeting, ambazo tulivifanya na tukawa tumelisolve tatizo. Ndio maana sasa unaona vitako vyote vya nguzo vilishakamilika. Lakini tunaamini ndani ya hizi wiki mbili kufikia tarehe 2 tutakuwa tumekamilisha swala zima la kumwaga vitako. Lakini kwa sasa kama unavyoona tunaendelea na kazi ya kupanga mawe, kujenga foundation walls pamoja na kujaza udongo katika jengo kubwa. Lakini pamoja na jengo kubwa tunayoendelea nalo, kuna majengo mengine madogo madogo. Lakini jengo kubwa lenyewe tumekubaliana sasa, kwa sababu changamoto zote zimeisha. Tumekubaliana ifikapo tarehe 31 mwezi wa 8 tutakuwa tumeshamaliza jamvi lote la jengo kubwa. Lakini yale majengo madogo madogo ambayo ni jengo la kusubiria, jengo la mochwari na jengo la powerhouse, tumekubaliana kufikia tarehe 2 mwezi wa 8 tutakuwa tumeshaezeka hayo majengo matatu. Kwa hiyo utaona sasa progress inakuwa. Lakini kuna vifaa vingine kama matofali, tunaona kiwanda chetu kipo pale, kuna matofali ya kutosha yapo pale, na swala zima la umeme, hatuna changamoto ya umeme tena, hatuna changamoto ya maji, na vile vile mkandarasi ameshalipwa tayari. Kwa hiyo tulishamlipa, hadai mpaka hapo, serikali ishalipa, hadai chochote. Kwa hiyo tunamdai kazi, tunaendelea kumdai kazi. Lakini otherwise tushukuru viongozi wa mkoa, ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Mtanda, lakini pia katibu tawala mkoa, wamekuwa wakisaidia, wakifuatilia kwa karibu sana. Tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu, na tunaamini sasa kwa sababu changamoto zimeisha, tutamalizia kwa muda uliopangwa na tutaongeza kasi, na tumeshajadili kwamba tutakuwa tunafanya kazi usiku na mchana.
Naitwa Dr. Silas Wambura, kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa sasa. Nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya utoaji huduma za afya, hususan katika mradi huu ambao kweli utakwenda kunufaisha wananchi wa Ukerewe, sababu kama tunavyojua Ukerewe ina visiwa zaidi ya 38 na wananchi hawa wamekuwa wakivuka kuja kwenda Mwanza kutafuta huduma za kibingwa. Lakini hospitali hii itakapokamilika, tunaamini kwamba sasa wananchi hawa watapata huduma za kibingwa ndani ya kisiwa hiki cha Ukerewe. Kwa hiyo naamini kabisa mradi huu utakapokamilika kutakuwa na vifaa vya kisasa vya kiuchunguzi, lakini kutakuwa na madaktari wabobezi ambao watakuwa wanatoa huduma za kibingwa, Lakini vile vile itakuwa imewapunguzia adha wananchi kusafiri umbali mrefu kwenda kutafuta huduma za kibingwa. Tulikuwa na kikao cha site hapa, nimejaribu kuwaomba wataalamu wenzangu, hasa msimamizi wa mradi, kwamba waweze kuharakisha mradi huu uweze kukamilika kama ulivyopangwa ili wananchi waweze kunufaika na mradi huu na kupunguza adha wanayoipata kwa sasa.